Ndugu watatu wameripotiwa kupotea wiki iliyopita katika mtaa wa Barnabas, kaunti ya Nakuru. Baba yao amekuwa wakipokea arafa zikimtaka atoe fedha za ukombozi na watu wanaodhaniwa kuwa watekaji nyara. Victor Ogale anaarifu.
Manasseh Ndirangu Gachagua akisoma jumbe fupi ambazo amekuwa akipokea tangu Januari 18 wanawe walipopotea. Wanawe Mwai Ndirangu, Daniel Ndirangu Ikenya walikuwa madereva wa matatu huku Paul Ndirangu akifanya kazi ya ujenzi. Watatu hao walikuwa na rafiki yao Francis Mutuota Kariuki. Kwa mujibu wa mkewe Daniel, wanaume hao walimwelezea kuwa wanakwenda kujisajili kama wapiga kura katika kituo cha Barnabas. Inadaiwa watatu hao hawakufika katika kituo cha IEBC cha Barnabas na walionekana wakiabiri gari nyeupe wasirejee nyumbani tena.
Mimi nikiambia hawa kijana yangu kama wako pahali ambaye wamepishana pahali, mimi naomba wajitokeze ili tuweze kuwaona, ndio ingawaje roho yetu irudi kidogo, na kama ni askari wamewashika watuelezee, roho yetu itulie.
Si watoe hiyo watoto mahali wamewapeleka, hata tafadhali, hata kama wamekufa tupate tuone kabisa hiyo watoto ni kukufa wamekufa, tusike. Sasa tunasumbuliwa na mtu mwingine na simu na simu hapa, anapigia wachana yangu, anapigia baba yao.
Uchunguzi wa idara ya ujasusi unaonyesha kuwa nambari inayotuma jumbe hizo ipo kaunti ndogo ya Rongai katika eneo la Salgaa. Katika nyumba ya Francis Mutuota Kariuki, kifuli kimesalia mlangoni lisijue litafunguliwa lini.
Tumeenda mpaka mapolisi zote, mamochari zote, hakuna kwenye anapatikana. Jana watu walikuwa huko Nairobi.
Tunauliza serikali ingilie kati, tujue pahali hawa watoto wako, kwa sababu kesho hii sijui kama ni kijana yangu atachukuliwa ama ni kijana jirani yangu.
Idara ya ujasusi kaunti ya Nakuru wamethibitisha kisa hicho huku wakisema kuwa wanaendelea na uchunguzi. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.